Clement Masombo, KTN News.
During the nationwide protest early this year, Kenyans with hearing impairment are reported to have found it rough. This is according to the Kenya Association of Parents with Deaf Children, who say they have reported numerous cases of deaf people facing harassment from security personnel due to communication breakdown. The association is now calling on the government to include sign language not only for the deaf but everyone. Tobias Chanji reports.
Welcome to the Deaf Center Hotel in Kwale. All the workers here, from the cooks, the waiters, to the cashiers, have hearing impairment. Like most eateries, this small hotel is packed during peak hours of the day. During such a times, customers face challenges to make their orders. Not many are conversant with the sign language.
Kitambo ujue ni pesa ngapi yenye unafaa kulipa ukishakula hiyo chakula. Kwenye maelezo ndio huwa tunapata changamoto sana hapo.
Unapata vitu vingine nakuja baadaye, so unaanza inakuwa ngumu, sasa unaanza kufight, so ile communication kuwaita wale wengine inakuwa ni shida.
At Ziwani School for the Deaf, parents gave their experiences of raising children with hearing impairment. Many described the early experiences as hard because they did not know how to communicate.
Akiwa na umri wa miezi 9, babake ndo alimgundua baada ya kuanguka kama ni sahani ama kikombe. Na kawaida mtoto kitu kikianguka anashtuka akageuka. Yeye alikuwa ni mtu ambaye hageuki. Ndo babake akagundua kama huyu mtoto hasikii.
Ulemavu huu tuliugundua mtoto huyu alipokuwa na miaka 3 baada ya kushikwa na ugonjwa wa malaria, akadungwa sindano za quinine, akapoteza kusikia. Hatukujua tumpeleke wapi, lakini kwa muda tukajua tukakubali, tukajikubali, tukamuingiza shule. Wakati huo sikuwa najua chochote cha vile nitakavyoongea na yeye.
The teachers observed that it is especially harder for children with hearing impairment and mental health challenges.
We have also the mental children, because we have some deaf with the mental problem, so it's hard for them to communicate because some they don't know sign language. So it's very hard for those who are deaf alone. It's easy for them to learn with teachers here in school for the deaf.
Geoffrey Wathigo, who is the chairperson for Kenya Association of Parents with the Deaf Children, says though sign language was included in the constitution as the third language after English and Swahili, it is yet to be embraced fully. He lamented how many children struggled during the countrywide protests early this year.
Watoto wetu wanakimbia kwa polisi, lakini polisi wanafikiria ni wanakuja kuwapiga, na watoto wadogo wanapiga hawa mateke bila hata kujali, hata akijaribu kujitetea, they don't care.
And we have deaf adults in this country, very many of them. When sometimes they go to hospital, they do not know how to explain their sickness. So by all means, we need people who know sign language, and that is where we start now from the hospitals.
The stakeholders are now calling on the government to introduce sign language for all in learning institutions.
Mashirika za kiserikali ambayo inatoa huduma kwa wananchi waweze kuajiri wale ambao tunaita sign language interpreters ili aweze kusaidika. Ya pili, pia wanaweza chukua wale wafanyikazi ambao wako pale tayari wakawapeleka kwenye masomo waweze kusoma lugha ya ishara ili wale watu ambao wana shida ya kusikia waweze kusaidika wakiwa wanatafuta huduma katika maeneo haya.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.